Africans wanaelekea katika dabi lakini wakiwa wanamkosa Mudathir Yahya. Mchezo uliopita Pacome Zouzoua hakuwa sehemu ya mchezo.
Usihalalishe kwenye kosa ukalalisha halali. Kwanza mimi nawapongeza bodi ya ligi sasa hivi wanatenda haki, na ndio maana hata hii adhabu ilivyotoka Mudathir Yahya hakuna hata mchambuzi mmoja ambaye amelalamika kutokana kitendo alichokifanya Mudathir Yahya sio cha kiwana michezo na sio cha kiungwana. Kwa hiyo mimi bodi ya ligi kwanza nawapongeza kwa kutenda haki. Hata sisi pia tumefungiwa Jonathan Sowah mechi 5, nani Kante mechi 3, Sui Selemani Mwalimu mechi 3, Kante sui mechi 5, au sio bana? Kwa hiyo Ibrahim Bacca mechi 5. Kwa hiyo mchezaji kama anafanya kosa na kabisa ili kosa lenyewe mimi naamini hata Ally Kamwe hawezi kusema eti wameonewa. Au Engineer Hersi atoke amesema wameona, kwa sababu ule mpira sio mpira wa kupigana viwiko, ile pale sio mieleka. Kwa hiyo mimi bodi ya ligi naipongeza, wamefanya kitu ambacho kilichukua bora. Yaani tusitafute kichaka eti kwa sababu kuna mechi mbele huyu mtu asiadhibiwe kutokana mbele kuna mechi. Kwani alikuwa hajui? Yaani Mudathir Yahya yeye alikuwa hajui kama mechi mbele Mei 3 Simba, yani Simba na Yanga. Kwa hiyo mimi na ndio maana hata viongozi wa Yanga, mashabiki wa Yanga hawaliongelei kwa sababu wanajua walichokifanya bodi ya ligi ni sahihi. Na hata mimi pia nawapongeza bodi ya ligi. Na mimi pia nawapongeza Yanga Afrika kwa kuwa wakubwa, kwa kukaa kimya, kwa sababu wamejua kabisa mchezaji wao amekosea. Kwa sababu ukiruhusu Mudathir Yahya usimfungie amempiga mtu kiwiko, utashangaa mule mtu siku anampiga mtu left hook ya kichwa.
Anampiga?
Left hook ya kichwa. Si umeelewa vizuri? Mwisho wa siku atapigwa refa. Haya, wewe mwandishi wa habari utasemaje? Yaani mchezaji anaweza anampiga refa, wewe mwandishi wa habari utasemaje? Au wewe mchambuzi utasemaje?
Itakuwa kizazi.
Kwa hiyo hivi vitu zilikuwa zinatolewa adhabu ni sahihi kabisa. Haijalishi mechi gani iko mbele, haijalishi nini kipo wapi. Simba tunacheza na RS Berkane. Wale tu walitufanyia analysis. Wakaona kabisa Simba mchezaji gani ambaye anayesumbua, Yusuf Kagoma. Wale jamaa walimgonga karibuni mara mbili. Akapanika akapewa kadi. Kwa hiyo mimi kwa hiyo Mudathir Yahya kwanza nawapongeza uongozi wa Yanga kwa kukubali. Pili nawapongeza bodi ya ligi kwa kutenda haki. Yaani usihalalishe timu tukafanya kosa tufunike kwa sababu mbele kuna mechi. Mpira uko hivyo. Sasa hivi nyeupe nyeupe, nyeusi nyeusi nyeusi. Kwa hiyo kwangu mimi naona mechi itakuwa mzuri, lakini mimi kama mshabiki wa Simba na kwa mtazamo wangu naipa Simba ushindi. Ila nikitokea nimefungwa ni moja ya matokeo.
Ndio.
Kwa sababu sisi tuna struggle sasa hivi kupata dawa ya kuifunga Yanga Afrika.
Mkono vipi mbio za ubingwa kwa hivi sasa namna ambavyo zilivyokaa? Mtani wako amekuacha takriban alama 5 na mwenyewe unasema alama zako 3 anazo yeye.
Mbio ya ubingwa mimi ni Mei 3. Yaani mbio za Simba Sports za ubingwa ni Mei 3. Endapo kama Mei 3 nitachukua point 3 kwa Yanga Afrika, bado nitakuwa kwenye resi ya kugombania ubingwa. Lakini ikitokea Yanga Afrika ametoa hata sare hiyo mechi, Yanga Afrika bingwa, kwa sababu sioni kweli mpira unadunda, lakini sio kwa mpira wetu.
Ndio.
Na ndio maana hata Mwenye Sera alivyokuja hapa alisema Simba na Yanga kila sehemu wanapokwenda wao ni wenyeji. Alikuwa anamaanisha nini? Alikuwa anamaanisha mpira Tanzania sisi tumependa timu kuliko mpira. Umeelewa sio vizuri? Kwa hiyo usitarajie kwa Yanga sasa hivi jinsi ilivyo na jinsi ambavyo ilivyowekeza na sasa hivi katika mazingira yaliyokuwepo, usahihi Yanga ataonyesha mechi kirahisi. Na ndio maana mimi hata Yanga alivyokuwa na suluhu afu pia Simba na suluhu, mimi nikasema kabisa ubingwa hapo mwaka huu hapa mtihani. Yaani inawezekana wewe mshindano wako ana suluhu, alafu mechi inakuja wewe una suluhu. Umeelewa? Yaani ukishaona hivyo huyo mtu hana kawaida tena ya kuwa bingwa. Si umeelewa vizuri? Lakini ilitakiwa kama Yanga pale alivyosuluhu zile mechi za Tabora, zile mechi na Mtibwa Sugar, Simba atakiwa auwe zile mechi, alafu mechi ya kwao inakuja kwa kuamua matokeo. Yaani yoyote atakayeshinda atakiwa akae juu kupitia mechi ile.
Ndio.
Lakini Yanga na suluhu. Wewe Simba na unakuja kuna unacheza una suluhu. Unaonekana kabisa wewe mwaka huu bado haujazamilia kuwa bingwa. Lakini siwezi kuwakata moto au kuwashusha morali. Nitaendelea kuwapongeza, nitaendelea kuwa Simba, nitaendelea kuwapambania mpaka tufikie lengo tunalolihitaji. Na kingine zaidi, mimi nakwambia hata uongozi wa Yanga mpaka sasa hivi bado wamekaa wanajiuliza Simba alipataje sare Zanzibar?
Mkono mshauri sasa ndugu yako Wilson Uluma.
Amekosea. Na sisi wa Tanzania sisi kawaida yetu tunasema tusamee, hata vitabu vya dini samee mara 70 kwa sababu unaposamee leo fungu lako utalikuta siku ya Muliashiri. Kwa hiyo siku ya Muliashiri Mwenyezi Mungu anaweza pia akaona, kwa sababu pia ulimsemea ulimsamea huruma na nini, Mwenyezi Mungu anaweza akakukadiria, kwa sababu sisi tunasema katika Qur'ani mwanadamu akiwa hai huwezi kumhukumu wewe mwanadamu mwenzako, bado ana haki Ya kutubu na Mwenyezi Mungu akampeleka katika njia iliyokuwa sahihi. Yaani ni kosa kubwa ukiona mwenzako anakosea katika jambo lolote, wewe kazi yako unatakiwa kumlingania tu, lakini sio umwambie bwana, hili jambo unalolifanya wewe adhabu yako ni moto. Hakuna aliyoenda motoni akiwa hai.
Ndio.
Lazima ufe, uende ukachakatwe bwana ulioyafanya na ambayo yale ambayo hujayafanya, yepi ambayo yana uzito tofauti. Kwa hiyo Mungu ataangalia kama mema ulifanya mengi au mabaya ulifanya mengi, basi hukumu yako iko pale pale. Ndio maana Mungu ameumba vitu viwili viwili. Ameumba moto na pepo, mwanamke na mwanaume, usiku na mchana, milima na mabonde, mito na maziwa, dunia na mbingu. Kwa hiyo Mungu ameumba vitu nini? Viwili viwili, na hivyo vitu vyote vina maana. Kwa hiyo mimi naomba tu Yanga Afrika wamsemee Wilson huruma. Hichi huyu sio wa kwanza. Mimi mwenyewe siungi mkono. Huwezi kusema taasisi kubwa kama Yanga inanunua mechi kwa kipindi hichi ambao sisi wenyewe tuna struggle, viongozi wa Simba wana struggle kupata matokeo. Wajumbe wale wa Simba, umeona wale wajumbe wa Simba wale walioingia madarakani wale. Wale wajumbe wa Simba tokeo waingia madarakani, naamini wale wamemfunga Yanga mara moja. Wale wenyewe kichwa kinawaka moto, watasemaje katika mkutano mkuu?
Wanatafuta password.
Walimfunga Yanga ile ya Kibu Denis chuma mbili. Na kitu kama hicho chuma mbili. Wale wenyewe mpaka leo wale wajumbe akina Isa Masudi, akina Sefu Muba, yani watasemaje katika mkutano mkuu wa wanachama? Na mwakani ndio uchaguzi. Misimu mitano umekosa bingwa na misimu mitano umefungwa mara 6 mfululizo.
Unainadi kama mgombea.
Alafu wewe Wilson Huruma unakuja unasema eti Yanga ananua mechi. Embu kwanza maisha niache bwana. Mimi bwana hata kama sina elimu lakini Korani kidogo imenisaidia.
Shukrani sana.
Kwa sababu yalikopo duniani Korani ilishasema.
Shukrani sana. Vipi sasa unayaonaje matokeo ya tarehe 3 Mei? Mapema kabisa tupo utabiri wako.
Ya tarehe 3 Simba anashinda, mechi ilishaonekana wiki moja nyuma. Simba anaweza kushinda, sio anaweza, anashinda mechi. Simba anashinda Mei 3. Na sio Mei 3 tu. Hata wakikutana Zanzibar Simba mechi anashinda. Hata nakwambiaje? Kama Simba wangekuwa hawana uhakika na timu yao, hawana uhakika na watu wao waliokuwa nao kwa sasa, Simba asingepeleka timu Zanzibar. Yaani wanajua kabisa tucheze na Muungano na Yanga, tunakuja tena Mei 3.
Shukrani.
Alafu tunafungwa, alafu tupeleke timu. Ungesikia tu bwana. Au hata kesho wewe fuatilia utasikia tu kikosi cha 3. Unafungwa chuma moja, Simba inatoka na kuja kucheza mechi. Na ndio maana hata mpaka leo bado Simba hajatangaza uwanja.
Wadai.
Watu wanakaa wanachakata. Huyu tukawafungie wapi?
Wawapeleke wapi? Meja Isamuhyo,
Meja Isamuhyo, Sheikh Amri Abeid, tuwapeleke Chamazi.
tuwapeleke Chamazi.
Yaani hapa watu wanatafuta target ya kumuua Yanga Afrika. Sijui umeelewa vizuri? Yaani hapa hakuna kitu kingine, ndio maana mpaka leo. Leo tarehe 22.
Lote.
Tarehe na kanuni ni siku 7. Unatakiwa utangaze kabla ya mechi. Kwa hiyo tarehe 3 ukitoa siku 7 mpaka tarehe 27
Mnyama atangaza uwanja.
Simba anatakiwa atangaze uwanja. Viongozi wa Simba mpaka leo bado wako. Lakini wenyewe washajua mechi inachezwa wapi.
Ila wanawasikilizia.
Tumeelewa vizuri. Hii yote pressure ya kufungwa. Yaani viongozi wa Simba wanajua kabisa kwenda kukutana na Yanga unakwenda kukutana na mtu ambaye hataki masiara. Na sio kipindi hicho, tokea kipindi hicho Yanga iko lazima afungwe na yote, lakini sio na Simba. Yaani ukiona unamfunga Yanga ujipange. Yanga afungwe kimasiara unapofikiria wewe. Yaani Simba na Yanga, Simba kumfunga Simba usifanye masiara. Yaani Yanga kumfunga Simba kumfunga Yanga usifanye masiara. Na ndio maana hata ile Yanga bakuli sisi tumemfunga mara mbili. Ile Yanga ya Mwinyi za hela ile tumemfunga mara hizo mara mbili.
Sasa mkono ungetamani mkamchinje wapi?
Hiyo atatoa. Hiyo atatoa bodi, watatoa. Lakini wao wenyewe saizi bado wanatafuta uwanja, huyu sisi tukamfungie wapi? Yaani hapa sasa wanatafuta dawa ya kumfunga Yanga Afrika. Kwa uongozi washamaliza. Yaani viongozi wa Simba mpaka sasa hivi, uongozi wa Yanga sasa hivi hawana shida nao. Kwa sababu kama sheria wamenyosha. Mwakani tunacheza hatuchezi. Tunacheza hatuchezi, watu wakaweka sheria. Ndio maana sasa hivi Simba akiwa mwenyeji anaenda kufanya mazoezi. Sijui umeelewa vizuri.
Nakuelewa.
Kwa sasa hivi dawa iliyokuwepo kukabiliana na marefari. Sasa hivi mapungufu yaliyokuwepo marefari. Wewe hutaki kulalamika.
Shukrani.
Wewe lazima ujue sisi kwa nini tunafungwa na marefari. Marefari wanapewa nini? Kwa nini marefari katika mechi zetu matukio kama haya yanajirudia? Na kwa nini yanajirudia katika mechi kubwa? Kwa nini sisi mechi kubwa tunashindwa kupata matokeo? Huwezi kumlaumu Yanga. Yanga hapo hayupo kwa sababu Yanga hachezeshi mechi. Kwa hiyo viongozi wa Simba mpaka sasa hivi wamejifungia ndani.
Si umeelewa vizuri? Pamoja na jopo lao, pamoja na watu wao, nia na madhumuni kuchukua pointi 3 tarehe 3. Utachukuaje? Hilo ndo swali.
Basi tuishie hapo hapo katika swali.
Sijui umeelewa vizuri? Yaani issue sio kuchukua, utachukuaje?
Jibu utalipata tarehe 3.
Ndio yale yale ya Miraji alichosema. Tuwazulumu dakika 10 tu mpira uishe tuondoke. Sasa haiwezekani. Kwa hiyo itafika stage sasa. Ndio maana kama ambao wachambuzi wananua, wewe mbona unafungwa? Kama kweli Yanga ananua, Simba tunafungwa. Kwa hiyo mimi mzee wa Jambia kwa hili, mimi kama Rajabu Mkono, mzee wa jadi, mimi nimekaa pembeni, yeye tu namwambia msamaha.